Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa tunapokwenda kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu tuliopewa ni ule wa kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 13 msitari wa 4 hata ule wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Mungu Mwokozi, Bwana mtoa uzima, wewe ni Mungu unayeishi katikati ya maisha haya. Nasi tunajua jambo moja ndilo hili, ndiwe muasisi wa ndoa tangu kale, tangu Eden, kama tulivyo tafakari kwenye neno lililotangulia kwenye Mwanzo 2 mstari wa 18. Ndiwe Baba, ndiwe Mfalme. Tusaidie sasa tunapoliweka neno hili kwa wanao, likawe mbegu nzuri katika maisha yao. Amen. Kanisa tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa kwa ujumla wenu, Bwana Yesu asifiwe. Ninaleta pongezi za dhati kwenu ninapowatazama upande wangu huu wa kulia na upande wangu wa kushoto. Moyoni mwangu ninamtukuza Mungu sana. Macho yangu hayajawahi kuona tendo hili, bali leo Mungu ameruhusu nione, kwa sababu ninajua sisi sote Mungu ametupenda na analo neno zuri la kutuambia. Hata sisi tulioshindwa kufunga ndoa kwa sababu moja ama nyingine, kwa uwepo wa watoto wa Mungu hawa madhabahuni, ni kiashiria cha wazi kwamba inawezekana. Kwa hiyo asiwepo anayeshindwa kufunga ndoa kwa sababu eti hana fedha. Kanisa lipo kutatua changamoto za kila aina. Hata ya kwako inawezekana, na kwa wakati ufaao itatatulika kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Wapendwa, tumetafakari kidogo neno hili ambalo nimeona niliweke kwenu kama utangulizi. Maandiko haya matakatifu yanaweka mkazo kidogo juu ya nini kinapaswa kutokea ndani ya maisha ya wanandoa. Kama kuna eneo muhimu la kutunza, kama kuna eneo muhimu la kulipa jicho la ndani na la nje, ni kwenye eneo la ndoa. Nyakati tulizo nazo, unaona matukio mengi magumu. Ukifuatilia sana asili yake au chimbuko lake linaanzia kwenye ndoa. Wanandoa kuuana kwa sababu ya visasi au vinyongo ambavyo viko vinatawala ndani yao. Lakini si hivyo tu, watoto waliotelekezwa kwenye jamii na wakati mwingine wamekosa elimu bora, wamekosa ustawi mzuri. Shida nyingi zilianzia ndani ya ndoa. Mahali fulani nikasikia watu wakisema, mchungaji, Wajane tuko wengi. Nikamuuliza kwa misingi ipi? Akaniambia hata huko kwenye ndoa kuna wajane. Yaani mtu ana mumewe, ana mkewe, lakini anajiweka kwenye kundi la wajane. Nikamuuliza nini kwani? Wakasema hivi, mchungaji, yale mambo yale wakina baba yale hayapo. Yale hayapo. Nikauliza kwani nini? Wakaniambia hata hivi unavyoona hizi nywele ni mimi Januari mpaka Disemba ninajihudumia. Kuna wakina baba hawajawahi kununua hereni hata za wake zao. Kuna baba hajui hata kiuno saizi cha mkewe ni ngapi, hajui. Kuna baba hajui hata mkewe anavaa kiatu namba ngapi, hajui. Baba anayetunza anajua saizi ya kiatu cha mkewe. Baba anayejali anajua hata hereni anayopenda mama inafananaje. Unaweza ukamnunulia mama hereni iliyofanana na huko duniani, akakwambia hiki ndio kinini, kumbe shida ni wewe. Umezalisha mgogoro ambao haupo, hukujua nini unapaswa kufanya. Wanandoa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu. Anayetunza ndoa, niliwahi kusema hapa, kuna kina baba wako smart, hawatoagi fedha zikahesabiwa machoni mke akiona. Natoa mfano, yani anahesabu fedha namna hii, mke anaona, hawezi. Kuna kina baba kwa sababu ya uchoyo wanauelewa mzuri wa fedha, akishika hata mfukoni anajua hapa nimeshika 1000. Yani ataitoa 1000 hakosei, kwa sababu hataki mama ajue ana fedha. Hemu mtazame mume wako kama uko hapa, mume wako mtarajiwa, muulize, baba, najua sio wewe. Mwambie tu, mwambie najua sio wewe. Huyu anayezungumzwa pale madhabahuni ni mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inaweka vizuri, anayemheshimu ndoa, anayeheshimu ndoa yake na maradhi kuwa safi, kuna mambo zaidi ya hayo. Unajua, si tu kwa kina baba. Nilibahatika kuwa kwenye moja ya mkoa. Unajua ndoa ni kuleana. Yaani mama anamlea baba, baba anamlea nani? Pande zote mbili zinahusika. Lakini bahati mbaya sana kizazi cha leo, pesa za mwanamke ni za kwake binafsi na sio za baba. Unamwona baba anatembea amechoka, mama hajali, anasema ni jukumu lako. Baba atapasua mawe, atafanyaje? Mama hajali. Fedha za ndoa, fedha kwa wanandoa zinapaswa ziwe na ushirikiano mzuri. Bwana asifiwe. Ukipata rudi nyumbani, mwambie mume wangu, leo Bwana amenibariki. Saidianeni kwenye maisha. Wachache wenu niliwauliza mahali fulani, hivi kuna anayefahamu akaunti namba ya mume wake na password anayo hapa? Bwana asifiwe. Niliuliza mahali fulani, mume wako amewahi kukupa kadi ya benki akakwambia, mume wangu, hebu katatue tatizo, utanirudishia kadi? Amewahi kukupa? Unajua password za kuingilia kwenye akaunti ya mumeo? Au wengine wakaniambia, bwana, haya mambo tuishie tu kwenye mambo ya nyumbani humu ndani. Ikishafikia kwenye suala la fedha na simu, kila mtu jambo. Bwana asifiwe. Wangapi wana simu hapo? Wangapi wana simu? Nyosheni tu mkono kama mna simu. Unaweza mpa mama aingie apekue pekue sasa hivi hapo. Unaweza ukampasia mama tu simu apekue pekue.
Hatujaja kutengeneza ugomvi, tumekuja kutengeneza ndoa zetu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Hoja yangu ni kwamba tunatafuta ule ujasiri. Yaani hata ukikaa chumbani simu ikiita huna pressure, yaani unaenda ule mwendo wa kunyata, unaenda kuipokea chumbani. Kuna kina baba na kina mama simu ikiita, huo mwendo atakaotoka nao kama ni jikoni, anatoka na kanga akiwa ameshika, mama fulani simu hiyo leta. Kuna kimada amepiga mahali. Lakini sisi wa Kristo hatupaswi kuishi hivyo, kwa sababu Yesu wetu ametufundisha upendo na utii. Amina. Ndoa na iwe safi. Shida kubwa inayowatesa wanandoa wengi na kuumizana ni kusalitiana. Migogoro mingi tunayoitatua leo hii ni kwa sababu wanandoa wengi wameamua kusalitiana na sio kuishi maisha ya Ukristo yaliyo safi. Sasa Biblia inaweka vizuri, ili ndoa iheshimiwe na walioko nje, lazima wewe binafsi uanze kuiheshimu. Uishi kama mke wa mtu, uishi kama mume wa mtu. Ukitembea unatembea kama mke wa mtu. Bwana asifiwe. Ukitembea unatembea kama mume wa nani? Siku hizi kuna mambo ya ajabu kidogo. Unajua siku hizi watu hawaogopi. Nilieleza mahali fulani, nilitoka nyumbani nimepuliza kiperfume changu ambacho mimi nakipenda, nilinunuliwa na mke wangu. Sasa nikaingia kwenye moja ya eneo, nikawa napewa huduma na mtu wa jinsia ya kike. Unajua akaniuliza, kaka, hiyo perfume yako inaitwaje? Nikasema hivi, huyu dada hana hata adabu, anauliza mpaka perfume yangu inaitwaje. Nikasema hajui kwamba anaongea na mchungaji. Unaulizia perfume ya mchungaji. Na akaning'ang'ania kweli, nikamwambia dada nitakwambia, lakini anataka ajue perfume. Kama ni mtu rahisi utaingia kwenye nini? Mtego. Itunze ndoa yako kwa gharama, kwa sababu Mungu amekupa mtu wa thamani kwako. Usimchukulie kawaida. Shida kubwa ya wanandoa walio wengi hata kufikia hatua ya kutokuheshimiana ni kwa sababu hizi zifuatazo. Pengine jambo la kwanza ni kumlinganisha mke wako au mume wako na mtu mwingine yeyote unayemuona mtaani. Mkeo hafanani na mwanamke mwingine, ni unique, ni mtu maalum, ni mtu special, ana namna yake, ana hisia zake, lazima umthamini. Ukimlinganisha na mama fulani hawezi kufanana. Unataka apendeze, usimwambie uwe kama mama fulani. Mama fulani ana namna yake, mfanye mkeo awe vile unavyotaka, mfanye mumeo awe vile unavyotaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ndoa nyingi zinakosa heshima kwa sababu wakati mwingine wanandoa wanagombezana huko chumbani na sebleni, hata watoto wanajua baba hamheshimu mama au mama hamheshimu baba. Mambo ya wanandoa yanaishiaga chumbani. Ukiona unaongea na mke wako au mume wako unamjibu chochote, jua una tatizo, kuna jambo la kusahisha. Mume hajibiwi ovyo, mke hajibiwi. Bwana asifiwe. Vyovyote iwavyo, amekuzidi umri, umemzidi umri, kama ni kichwa atakuwa na maneno mazuri dhidi ya mmewe au mkewe. Lakini si hivyo tu, ndoa nyingi zinakosa heshima kwa sababu wakati mwingine ya kuwekeza upendo kwa ndugu. Kama ni mume anawekeza upendo kwa ndugu zake kuliko kwa mkewe.
Mke wako kwanza, ndugu zako baadaye. Narudia tena, mke wako kwanza, ndugu zako baadaye. Si Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili huu. Sina maana ya kuleta ubaguzi na mkanganyiko wa kifikra. Maana yangu ni kwamba ninyi mnaishi kwenye agano, tena agano lenu ni mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ndoa nyingi zimeharibiwa na mashemeji, mawifi, wakwe, kina dada. Angalia mgogoro ulianzia wapi? Watu wa karibu walioingizwa ndio waliingiza shida au tatizo. Kwa lazima ufahamu kwamba mkeo ni wa thamani. Na si hivyo tu, hata mama kwa maana ya mke, ni vizuri ujue mume wako kwanza, ndugu zako. Niulize maswali machache. Wale wazee wanajua mlioko hapa, na sisi tumeona pia, kakichinjwa kakuku kuna vitu vinaenda kwa mzee. Jamani, wangapi wamewahi kuona hapa? Kakichinjwa kakuku kuna vitu vinaenda kwa mzee. Wangapi wameona hapa? Mzee mdogo ulimuona baba na mama wakifanya hivyo Zamani. Bwana asifiwe. Mnadhani ni kwa nini? Na wazee wale walikuwa makini kutunza mambo hayo. Siku hizi kuna mabinti wanaolewa leo, anaanza kutandika firigisi jikoni mwenyewe na vile vitu vingine vingine. Yaani anaanza kukunguta supu, baba akipita anapita tu kwenye korido mwenyewe, anatoka anaingia. Anza kutunza. Ndio maana nyumba zimepoteza ladha. Wazee wa zamani walioko hapa wanajua nyama ilipokuja nyumbani, kasupu kalipelekwa kwanza mezani kwa mzee. Mwalimu wangu kutoka kule Machame, profesa sasa ni marehemu, alisema wao kwa utamaduni wao nyama ikija baba ndiye anayeshughulika nayo hata kuikatakata na vitu vingine. Lakini huko tutoke, hatuna haja ya kufikiri hayo. Hoja ya msingi ni hii, namna gani tunaleana? Kwa sababu ili heshima ianze kutambuliwa, lazima sisi binafsi jifunze kumtanguliza mumeo. Kabla ya kujitanguliza, mtangulize mkeo. Kabla ya kujitanguliza, mtangulize mumeo. Lakini ndoa nyingi zinakosa heshima kwa sababu hizi zifuatazo pia: kuona kusiko na ukomo. Wapendwa mnaoana na kuingia kwenye maisha haya, wanawake wanazaliwa kila siku, weupe kwa weusi, maji ya kunde kwa maji ya chungwa, wanazaliwa tu wapo. Kule Ghana niliwahi kufahamu kuna mmoja aliwahi kwenda kutengeneza, kuna kitu wanaita umbo namba 8. Hebu sema umbo namba 8. Mchungaji, leo unaongea nini? Ndio mambo yaliyopo sasa, mimi nafanyaje? Yaani umbo namba 8, siku hizi watu wanajifutua kifua, halafu na huku wanajitengeneza. Yaani ukimuona mtu sio mtu, lakini anatembea barabarani, wanasema umbo namba. Wangapi hapa wamesikia umbo namba 8? Mmeajulia wapi haya mambo ninyi? Unajua dunia inaenda kwa namna ambayo usipokuwa macho unaweza kujikuta unaingia kwenye shida na kila mtu anakudharau. Wakina mama mlioko hapa nisikilizeni, na wanong'oneza wanaume wasisikie. Kila mwanaume anapenda mwanamke ambaye anavaa vizuri, anasitiri mwili wake.
Ni wachache sana kati ya 90, pengine 1% au 2% ndio atajisikia furaha akiona umeacha maumbile yako wazi. Lakini kila mwanaume anapenda kuona mkewe ametunzika vizuri. Ukiona viugomvi ugomvi vingine saa nyingine na kuhisiana vibaya ni kwa sababu ya namna unavyotoka. Sasa wewe unatoka barabarani, watu waendesha baskeli wote wanaendesha baskeli, yani mtu anafanya vitu vya ajabu, haangalii anakoenda, macho yote yako kwako. Nimewahi kuona mahali fulani stendi huko, ukipita anapita mwanadamu mwenzako, watu wote wanapiga kelele. Ni kiumbe aliyetoka nyumbani amevaa, watu wanapiga kelele. Na mimi sijui, labda tuulizane tu, siku hizi hata aina yetu ya mavazi unajua imekuwa ngumu kidogo. Nilipohamia Korogwe na mara kadhaa nilipopita nilikuwa ninajiuliza kwa nini kuna bango pale nje, lakini sijawahi kupata majibu na bado sina majibu, bado mimi sina majibu, bado sina majibu. Labda macho yangu yataona zaidi, anaendelea kujifunza kuona. Lakini hoja ya msingi ni kutengeneza au kumrudisha mwanadamu kwenye asili yake ya kutunza mwili. Wapendwa wangu, tunapoelekea mwisho, pendaneni, shikamaneni. Biblia inakaza kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha. Kwa sababu ya kupenda fedha, wanandoa wamesalitiana. Mtu mume, mtu mke yuko tayari kufanya chochote ili apate fedha. Tumeona wake kwa waume wakiwatenda wenzi wao mabaya ili kupata fedha. Maisha yanatengenezwa. Mnaweza kupata chochote kama mtania mamoja. Fedha inatafutwa na kupatikana. Kaeni kwa umoja, wekeni mipango kwa pamoja. Tunaenda kuanza mwaka wiki chache zijazo mbele yetu. Ni wangapi ambao wanafikiri kukaa kama mume na mke na kuweka mipango ya pamoja? Bahati mbaya sana, wanandoa wengi huwa hawazungumzi hata juu ya mipango yao ya kesho, na ndio maana vifo huwakuta ghafla na badala yake huwaacha watoto kwenye mahangaiko. Hivi mnaingia kwenye ndoa, fahamuni kwamba mnapaswa kuambiana mambo. Msipoambiana mambo, mnaingizana kwenye shida. Mara nyingi iko hivi, akitangulia kufa mke, wanaume hawapatagi shida kwa sababu wana namna yao. Lakini akitangulia kulala baba, maana ni wanandoa, lakini kuna maisha pia baada ya haya. Lazima tupendane kwa kuambiana kila kitu kwa wazi. Wakibakigi kina mama, na wengi tumeamua mashauri yao, wananyang'anywa kila kitu kana kwamba hakuwahi kuishi na wewe. Kama unampenda mkeo, muonyeshe kila ulicho nacho kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Muonyeshe, ajue una kiasi gani. Kuna saa utaumwa, hutajiweza. Hujaona mwanandoa anakufa ameacha hela benki kwa sababu ya uchoyo wa kumwambia mkewe kwamba hata akaunti namba iko hapa, nina akaunti namba benki hii na benki hii. Wengine wanakufa kwa sababu ya uchoyo. Je, mume au mke uliye naye, ninyi mliokuja kushuhudia, anakufahamu vizuri? Nenda ukijua haya. Fedha, Waswahili walisema ni jawabu la mambo yote, lakini kuna wakati haitatui changamoto tulizo nazo. Kuna wakati unamhitaji mtu mbadala atakayesimama akusaidie kukutoa kwenye shida ulionayo, na fedha yako inaweza isiwe na nguvu. Wapendwa wangu, nendeni mkijua hili kwamba Mungu anachotazamia ni ninyi kuiheshimu ndoa.
Muda si mchache mtaweka viapo, viapo vya kutunzana katika shida na raha, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nendeni mkaishi hivyo. Kila wakati kumbushaneni viapo vyenu, zungumzeni kwa upendo, na hakuna jambo lisilosameheka. Kama una neno na mwenzako limalize mara moja, usitunze uchungu moyoni. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.